Wakati dunia ikikabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na gharama za nishati ya kupikia pamoja na mwanga, wakulima wa kilimo ekolojia wanazidi kugeukia biogas kama nishati mbadala na endelevu. Katika juhudi za kulinda mazingira, kupunguza ukataji miti na kuboresha uzalishaji wa kilimo, biogas inaendelea kuwa suluhisho muhimu.
Biogas ni gesi ambayo tunaipata inatupa nishati ya mwanga na wakati mwingine na wakati mwingi inatupa nishati ya moto kama hizi gesi ambazo tunazitumia kwenye mitungi ya kawaida. Lakini tunaipataje ya biogas? Biogas tunaipata baada ya kutumia kinyesi cha ng'ombe au mbuzi au mifugo mingine, tukaiweka kwenye mtambo ambao huu mtambo unaweza ukazalisha hiyo gesi. Sasa hapa tuchukulie kwamba mkulima ana ng'ombe wawili watatu, anaweka kinyesi chake kwenye mtambo wa biogas, na mtambo wa biogas unaweza ukawa na ukubwa tofauti tofauti. Kuna ambao ni wa mita 6 cubic meters au 9 na kuendelea, inategemeana na ukubwa wa familia unayohitaji. Sasa ukiwa na mifugo utakuwa unajaza kila siku labda debe moja kuweka kwenye ule mtambo wa chini ambao umewekwa, wataalamu wanauchimba na kuweka vizuri. Baada ya kuweka pale, bomba zinaenda mpaka zinafika ndani jikoni kwako, na jiko kama hili la gesi la kawaida linatumika kuweza kutoa gesi kutoka kwenye kile kinyesi cha mifugo, zikichakatwa bila ya oksijeni, wanaita process ambayo inameng'enywa na wadudu walio hai bila kuongeza chochote, na baadaye tunapata methane, na hiyo tunaichoma na tunaitumia kama nishati. Sasa hiyo ni faida ya kupata moto kutoka kwenye biogas. Unaweza ukapata pia mwanga.
Mbali na kutoa nishati safi, biogesi huacha mabaki yenye thamani kubwa kwa mkulima wa kilimo ekolojia, na mabaki haya yanajulikana kama biosilari.
Biosilari ni yale mabaki baada ya kumeng'enywa yakatokea nje, kile kinyesi kikatoka nje, kinakuwa kawaida kilaini kidogo, na baada ya mchakato huo na gesi kutoka, kile ndo tunakiita biosilari. Sasa hii biosilari kawaida watu wengi hawafahamu faida yake, lakini inaweza kawa na faida nyingi sana. Faida ya kwanza ambayo ni kubwa ni kiuatilifu na kinafukuza sana wadudu. Kwa hiyo ukiwa pale nyumbani ukiitumia kumwagia kwenye mboga mboga, kwenye matunda, kwenye mimea, basi utakuta mazao yako yanakaa vizuri. Lakini faida ya pili yenyewe ni mbolea ambayo iko tayari. Kwa hiyo ukiiweka moja kwa moja mmea unachukua hapo tayari. Lakini faida ya tatu tunaita ni booster. Ukitaka mimea yako iwe haraka, unaiweka kwenye pampu, unaichuja vizuri, kimwagia juu ya mmea ambayo tunaita folia booster, ule mmea unapata vile virutubisho haraka kwa sababu vilishafanyiwa mmeng'enyo. Faida nyingine ambayo sio rahisi watu wengine kuitumia, kawaida ukiimwaga chini ya mimea inatengeneza ganda gumu, na hili ganda gumu linatumiwa kama mulching. Jua haliwezi likapiga moja kwa moja. Kwa hiyo utakuta pale ikitengeneza ule ugumu, ule ugumu unaendelea kutunza maji. Unamwagia maji, lakini ule ugumu unaweza kutumia maji. Sasa ukiweza kuitumia vizuri zaidi, watu wengine wanakausha, wanaitwanga twanga vizuri, wanachangana na chakula, ni chakula kizuri kabisa cha ng'ombe na chenye virutubisho ambavyo vinatosha. Watu wengi hawataki kufanya hivi kwa sababu ya kuona kwamba ni kinyesi tayari, lakini kisayansi inaweza ikatumika na ikafanyika vizuri zaidi. Sasa hii imekuwa ni sehemu ya kutatua changamoto kubwa ya kutumia viuatilifu na changamoto kubwa ya kuweza kununua. Kwa hiyo wakulima wenye biogas wanapunguza gharama ya uzalishaji bila ya kuweka kununua mbolea, bila ya kununua booster na bila ya kununua viuatilifu vile vya madukani, ambavyo sisi tunasema kwenye kilimo ekolojia tuweze kuvipunguza ili tuweze kutunza afya zetu kwa kutokula kemikali.
Katika kilimo ekolojia, suluhisho bora hutoka ndani ya shamba lenyewe. Biosilari imesaidia wakulima kutunza mboga mboga na miti kwa njia salama, rafiki kwa mazingira na bila gharama za kemikali za viwandani.
Mnaona jinsi miche hizi zinavyong'aa ni kwa ajili ya biosalari. Ni faida kubwa tunapata kutokana na ng'ombe kwa kupata elimu na Viwarusha, maana ndio wenyewe waliotuwezesha mpaka tukaelewa haya namna ya kutumia, namna ya kupata gesi, namna ya kupata biosalari, na hivi ndivyo tukaona tutumie, na tunaona matunda yake. Maana wakati huu ni wakati wa kiangazi, mvua hamna, maji yenyewe ya shida, lakini tukiweka biosalari walau hata unyevu hauishi haraka. Mboga, miche inastawi vizuri na wadudu hawasogelei. Wadudu wale waharibifu wa kuharibu mboga mboga, miti, ungekuta hata kwenye miche hizi ungeona kuna ule ukurutu fulani, fungus, lakini hapa sasa hivi huwezi kuona kwa sababu ya biosalari. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, mboga hazishambuliwi tena wala miche haishambuliwi. Hata ikiwa ni wakati wa kilimo masika, mahindi yetu tukishamwaga biosalari haishambuliwi na wadudu.
Wakati biosilari inaboresha mashamba ya mboga mboga na miti, biogas pia inaleta mabadiliko makubwa ndani ya kaya, kwani sasa kupika si jukumu la wanawake peke yao, watoto na kina baba pia wanashiriki kutokana na urahisi wa nishati hii.
Nashukuru sana Ziwa Arusha, wamenisaidia sana, na vile vile sasa wamepunguza hata matumizi ya huyu mama ya kukimbia kimbia asubuhi kuwasha moto na nini. Asubuhi mtoto anaingia jikoni, anaenda shuleni, anawasha tu chap, anaweka jiko lake na sufuria yake jikoni, anachemsha chai yake, anaenda shuleni kwa haraka. Sio kama ule wakati wa mwanzo wanavyoenda akatafute kwanza kuni huku mtaani, shambani, alete awashe, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna moja imetusaidia sana hii biogas kwa kupata nishati na kupata mbolea na kuona manufaa ya ng'ombe wake mama, kwamba ng'ombe wana manufaa, sio kwa sababu ya maziwa tu peke yake, ina manufaa ya kupata moto, manufaa ya shambani kupunguza wadudu, na hiyo aina ya biosalary tunayotoa kwenye biogas.
Biogas ni mfano halisi wa urejeshaji wa rasilimali.
Lakini kingine ambacho ni cha muhimu sana ni kufanya kitu kinaitwa mzunguko, recycling. Ng'ombe umemlisha majani kutoka shambani, ametoa kile kinyesi, kile kinyesi ukakirudisha kwenye biogas, ukapata moto, na baada pale biosilari ikarudi shambani kama booster, kama mulching na pia kama mbolea na kifukuza wadudu. Sasa kwa mtindo huu mkulima atakuwa pia ameachana na kukata miti. Lugha nyingine, ameendelea kutuwekea dunia yetu iendelee kuwa ya kijani. Hakati tena miti ya kuhakikisha kwamba anapika chakula, kwa sababu gesi itaenda kupika chakula. Inatusaidia sasa kuendelea kupunguza uharibifu wa mazingira kwa kutokata miti, lakini inatuongezea chakula kwa sababu uzalishaji wetu unakuwa, na uzalishaji wetu unavyokuwa unatuhakikishia basi usalama wa chakula, lakini pia usalama kwa maana ya uzuri wa chakula kile bila kuathiriwa na kuchafuliwa kwa uchafu kawaida, lakini pia wa kikemikali na wa kibiolojia.